Asante sana ndugu mwandishi. Ni kama tulivyozungumza jana, na niliwaagiza vijana wangu watu washindani halali wa biashara. Kwa hivyo walipita kwenye masoko mbalimbali ya hapa Pemba pamoja na kukagua kwenye maghala ya wafanyabiashara, lakini hali inavyoonekana ni kwamba mchele huu hasa wa aina ya mapembe haupo hapa Pemba, yani umeadimika. Katika kupita kwao hawakukutana na huu aina hii ya mchele, upo ni mchache sana.
Na pengine ni kitu gani kilichosababisha kwamba haupo na upo mchache sana?
Unajua mchele huu unakuwa unaagizwa nje na taratibu za meli kutoka huko mpaka kufika hapa. Siku hizi safari zimekuwa kidogo zina taabu, lakini kwa taarifa ambayo ninayo na niliwasiliana na mkurugenzi wa Tume ya Ushindani ni kwamba meli ipo Zanzibar na inatarajia kushusha huo mchele karibuni inshallah, nategemea. Kwa hivyo
Mdhamini, tuje kwenye hicho ambacho umekizungumza, lakini huu ambao upo mchache sana, watu wanauza zaidi ya 2500. Ndio serikali imeruhusu kufanya hivyo au utaratibu ukoje?
hapana, serikali haijaruhusu. Tamko la serikali liko pale pale. Mchele huu ulipangiwa bei ya 1700 mpaka 800, lakini unajua hali ya soko wakati mwingine ndio inalazimisha kwamba bidhaa kupanda, kama tunavyoona katika bidhaa nyingine ambazo tunakuwa tuna experience, wakati mwingine zinapanda. Kwa mfano mazao haya ya kilimo mengine, nazi na vitu vingine vidogo vidogo, huwa vinapanda bei wakati mwingine kwa sababu ya mahitaji kuongezeka na uchache wa vitu vyenyewe. Sasa wakati mwingine soko linakuwa linalazimisha kwa sababu ya hayo mahitaji kuwa makubwa na watu wengi kuhitaji. Kwa hivyo wafanyabiashara nao huwa wanatumia hizo advantage. Ila nichukue nafasi hii kuwaomba wenzetu hawa wafanyabiashara wasitumie mianya hii kwa ajili ya kuleta usumbufu katika nchi yetu, kwa sababu wananchi ni watu wa kipato cha chini, wananchi wengi waliopo hapa, na mchele huu wa aina ya pembe ndio mchele rahisi kwa maslahi au kwa matumizi yao ya kawaida, kwa sababu ndio mchele ambao ni rahisi, lakini pia ndio ambao unapatikana kirahisi pia, ukiachia ule wa Mbeya na aina nyingine za mchele ambazo tunazo. Sasa kutumia nafasi kama hizi kwa ajili ya kupandisha bei ya bidhaa kwa kweli sio njia sahihi wala sio busara. Tuwajali wananchi na tufahamu kwamba tukiongeza bei maanake tunaleta mazingira magumu katika nchi. Tunaweza tukaleta mzozo mkubwa kwa serikali, maanake wananchi wakaanza kulalamika serikali haisimamii. Kwa tunawaomba ndugu zetu wafanyabiashara tujitahidi kuzingatia zile taratibu na sheria za nchi.